Oh, thank you, good fans. Continue subscribing my YouTube channel. Mungu najua hata kuacha bila kupata data. Just continue subscribing. Don't mind. Yani subscribe to. If you're watching without subscribing, just take your time, then you subscribe my YouTube channel, please. You know, please, yeah, I'm just requesting, just subscribe. Oh, hapa vile vile nasemanga analysis kibao. Sasa hapa niko na maneno matatu. Maneno mitatu ama maneno matatu. Yeah, vile vile nilisema Kiswahili kuja na lori nyumbani na sikuweza kuibeba zote. So, Jana niliona maajabu. Niliona nini? Maajabu. Niliona maajabu. Hiyo video niliona jana. Unajua yule mama wa Malindi anakuja. Anakuja akiwa set. Amekasirika sana, anaenda kuongezwa nguvu mingi sana. Kuna vitu vitatu imemkasirisha mbaya sana. Nikiona, according to my view, kuna vitu vitatu imemkasirisha mbaya sana. Number one, Dangulo ameenda na vitu vyake. Maana yake zile vitu they cost a lot. Ile kitu pekee yake nchini ile, it costs a lot according to my view. If you see someone traveling up to Turkey, Japan, Turkey, my friend, tafuta uganga. Turkey, travel. That woman was very, very bitter. He was very, very bitter and he was annoyed seriously wakati Dangulo anaenda na cheni yake na viatu vyake. So this mama is coming in full force. Anaweza ua hata mtu, but hataweza. Let's just continue praying for Team Dangulo ili haya mambo zishindwe katika jina la Yesu. Point number 2 which annoyed this woman, ambaye ameshajua imefanyika, Dangulo ku rescue those children. Imeshamkasirisha mbaya sana na ameshajua atarudi na atafanya vituko. Kama mwezi omba Mungu kwa imani na mtafute Riaga, that woman will now destroy the world and one person might anaweza kufa. Tukweni tu tuweke tu nyinyi kwa maombi. Man is coming in full force. Sikudanganyi, is coming in full force. Sitaki mtu aanze kuniambia kwani unafanya kazi na yeye, wewe umejua aje? Hiyo swali kama hiyo, please my fans, avoid asking me such kind of question. Nyinyi hii kitu ni kuona tu, mnaona tu. Ile siku mlisikia venye yule mama alisema naenda mahali na nikirudi, si alisema hivyo? She said that very well. Sasa kuna haja uniulize tena, wewe ulijua aje? Please my fans. So huyu mama amekasirika, amekasirika. Ya tatu, Redman alipona. Now let me tell you what is going to happen again. According to my view, hapa nilikwambia nafanya analysis. According to my view, if you people did a mistake or do any mistake, eh? Mkifanya mistake yoyote, mkiacha Redman huyo cameraman again, sijui anaitwa Neon, mkimwacha sasa atageuzwa kitu mbaya zaidi than ambayo alikuwa. Atageuza kitu mbaya sana.
Atageuza hata kiumbe ingine ambayo inasumbua watu sana. Msikubali huyo kijana yenu cameraman arudi huko. Msikubali. Kama ni familia yake ndiye anatafuta, mwambieni mtamsaidia kutafuta familia wake. Lakini mkidhubutu kumwacha rudi tena huko, mtakuja kuniambia, si kusema. Mtakuja kuniambia. Sahi yako sawa. Na mkidhubutu arudi tena atoke hapo, sijui anaenda kutafuta familia yake. Don't dare leaving that man again. Kuweni na yeye, msaidieni kutafuta familia yake, na hakikisha mahali popote mnatembea, mtembee na strong pastor ambaye akikemea upepo once anapotea. Huyu mama dawa zake zote zinaenda. Na kitu nilikuwa nataka pia mfanye, nilikuwa naomba msiache Riaga. Riaga is a powerful man, is a true man of God. Sijasema Steve is not a true man of God. Steve also is a true man of God. But nguvu wanga zinakuanga tofauti. Wewe nikuulize, angel nao wangekuwa na tofauti. Mungu alikuwa na angels mengi sana. Lakini mimi angel nimejua tu angel Gabriel. Hiyo ndio nimejua, lakini walikuwa wengi. Sasa inamaanisha Angel Gabriel was the most powerful angel. Same to Riaga. Riaga is very, very powerful, my friend. Angel ya Riaga is very, very powerful. So msidhubutu kuacha huyo Redman arudi tena huko, atageuza kiumbe mbaya sana ambaye atasumbua tena sana. Na msikubali Dangula atembee peke yake, msikubali Steve atembee peke yake. You people walk pamoja, tembeni pamoja. Na muhakikisheni mko na pastor. Msifanye kazi venye mlifanya last time hadi Dangula akakuwa chizi. Tembeni na pastor. Manake hii second mission mnaenda kufanya is a very dangerous mission. It's a very dangerous. And this second mission is going to be the end of Mama Malindi. Otherwise, if you're watching this video for the first time, continue subscribing tufikishe 4,000. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation of what this matters. I'm coming back with the analysis ya jana. Niliona au watoto wa Mama Malindi hata wamenishangaza. There's something I'm realizing ambayo itasumbua, lakini I'm coming more with more analysis ya kuhusu hiyo. Continue subscribing, turn on notification bell so that I upload any video. Hautakuwa na haja ya kunitafuta kwa YouTube, itakuja tu kwa simu yangu pap, Kaka Simeon has upload something new.